Alivyosema mwenyekiti, tunapata nguvu kubwa sana, kwa sababu kama kiongozi wa juu anaweza kushuka akaongea na watu hawa, sisi ni akina nani? Na hili kundi ndio ile kundi ambalo wanasema the disadvantaged, ambalo ni kama lilisahaulika, ambalo hata mindset zao wao wanajiona kama hawako sehemu ya hii system, ambalo sio sahihi. Ye kazi ambayo unaifanya, na sisi kama familia ya Mkurabita tunaendelea kuahidi kuendelea kuifanya kwa mstari hiyo hiyo, ili kila Mtanzania ajione kama yuko sehemu ya hii system. Na mimi moja ya jambo ambalo lilikuwa likinipa tabu sana kama mtendaji, kwamba kule bara watu wanafanya sana, wanakopa, wanatumia rasilimali zao kiuchumi. Nilikuwa natamani iwe mira, ni wao wanafaidi, hawa wanafaidi, hawa wanafaidi, hawa wanafaidi. Lakini kuna mahali ni kama nilikuwa nakwama, kulikuwa na mazonge ya kisheria kidogo kwenye utoaji wa hati. Lakini kama alivyosema mwenyekiti, ushirikiano wetu na serikali umewezesha kuondoa kabisa hayo mazonge, na ndio maana sasa hivi tunatoa hati. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar tulikuwa hatujawahi kuja kusema tunawajengea uwezo wale waliorasimisha kwa mfano ardhi, kwa sababu kama hana hati mkononi unamjengea uwezo upi? Lazima muelewane kwanza, muwe na kitu mkononi. Kwa hiyo siku ya juzi ambayo tulikuwa Welezo kule, yani ni kati ya siku ambazo na zenyewe nimefurahi sana, na nimefurahi pia kwa sababu nimeona mindset ya Wazanzibari imebadilika sana, na kuhakikisha Mheshimiwa Rais imebadilika sana, kwa sababu tulikuja huko nyuma ukiwasikiliza ni kama hawana mwelekeo, yani chochote sawa tu. Lakini jana juzi hapa tulipokwenda kule Welezo, hasa baada ya benki kuzungumza tena, wamezungumza vizuri sana, wananchi waliuliza maswali ya msingi mno. Yaani mimi nikasema watauliza maswali gani? Lakini waliuliza maswali ya msingi ya kisheria, ya kitaasisi, ya kiuchumi. Nikasema tuko mbali na tunakwenda mbali, na kwa mtindo huu tunaokwenda nao, mimi Mheshimiwa Rais nina imani kabisa tutafikisha Wazanzibari mbali, tutafikisha Watanzania mbali. Na sisi Mheshimiwa Rais tunaendelea kila wakati kufikiri. Yaani unaweza ukalala ukafikiri sehemu fulani tunatakiwa tufanyeje, sehemu fulani tunatakiwa tufanyeje. Kwa mfano tunawaunganisha sasa hivi na bank clubs. Yaani ili wale mabenki wasiwaone hawa kama ni udhia, uvurugu. Tunasema hawa waliokwisha rasimisha, hebu fanyeni wawe sehemu ya system yenu ya kibenki. Kwa hiyo kwa mfano tumeingia kama makubaliano na NMB kwa wana hizi bank clubs, watu waliorasimisha biashara 50 kwenye kila wilaya wawe sehemu ya bank clubs zao. Wakienda kule wanajifunza masoko, wanajifunza mitaji, wanajifunza mambo mengi, wanachangamka zaidi. Wakirudi wanachangamsha na wengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, pamoja na maendeleo makubwa ya kitaifa kama Tanzania, kama Zanzibar, lakini tunahitaji kutengeneza tafsiri kwa watu wetu. Haya maendeleo makubwa yani kwao ni nini? Nakumbuka juzi Welezo kuna mmoja akasema, uchumi ukiwa wa buluu, ukiwa wa kijani. Tulicheka kidogo. Hata ukiwa wa kijani, sisi tunataka tuone vitu mikononi. Na nikaona ni point. Tukasema okay, tunaendelea sisi kusaidia huu uchumi wa buluu hapa Zanzibar, lakini lazima na nyinyi mfanye kazi. Hilo tulisisitiza sana na tutaendelea kulisisitiza. Kwa hiyo wakiweza nao kujua mitaji iko wapi, masoko yako wapi, namna gani tunaweza tukafanya vitu bila kubugudhiwa. Kwa mfano kwenye kituo hapo tulichozindua juzi na kingine mwaka huu wa fedha kabla hujaisha tutajenga Pemba, na katika miaka hii vituo 10 vitajengwa. Nia ni kuhakikisha kwamba mwananchi asinung'unike, asiseme nashindwa kufuata taratibu kwa sababu ngumu, nashindwa kufanya kwa sababu natumia muda mrefu. Tunatamani kila mtu aseme ngoja niende kwa sababu